Siku ya kufa kwangu sijui ni lini, sijui ni lini Bwana. Nikumbushe Bwana, niuone kutenda yaliyo mema. Maana siku yangu inakuja mbele yangu. Siku hiyo ikifika inikute ni tayari, tayari kuja kwako Bwana.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, maana ya Kikristo ya kifo imefunuliwa katika mwanga wa fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu, ambaye ndani yake mna tumaini la Wakristo. Mkristo anayekufa katika Kristo huacha mwili ili kwenda kukaa pamoja na Mwenyezi Mungu milele yote. Kwa Mkristo, siku ya kifo huanzisha mwishoni mwa maisha yake ya kisakramenti utimilifu wa kuzaliwa kwake upya kulikoanzishwa na sakramenti ya ubatizo, kufanana kamili na sura ya Mwana, kulikotolewa kwa mpako wa Roho Mtakatifu na ushirika katika karamu ya ufalme uliotangulizwa katika Ekaristi, hata kama ana lazima bado kutakaswa zaidi ili kuvikwa vazi la arusi. Waamini wanahamasishwa kulitafakari fumbo la kifo kama sehemu ya imani na matumaini ya Kikristo, kwani Kristo Yesu mwenyewe anasema ndiye ufufuo na uzima, na kwamba yeyote anayemwamini ajapo kufa atakuwa anaishi, na kwamba heri yao wale wote wanaokufa katika Kristo Yesu. Ni katika muktadha huu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga wa Jimbo Kuu la Mbeya nchini Tanzania, Jumanne tarehe 4 Mei 2021 amewaongoza watu wa Mungu kutoka ndani na nje ya Jimbo Kuu la Mbeya kumsindikiza marehemu Padre Godfrey Denis Gwang'ombe katika usingizi wa milele, huku akiwa na matumaini ya ufufuko wa wafu na maisha ya uzima wa milele. Katika mahubiri yake, Askofu Mkuu Nyaisonga amewasihi waamini kuendelea kumtegemea na kumtumikia Mwenyezi Mungu katika maisha yao, kwani hajawahi kuwaacha pweke. Amewaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kutenda na kutekeleza yote kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, asili ya wema na utakatifu wa maisha. Mwenyezi Mungu ndiye anayestahili kupewa heshima, sifa na utukufu, na wala kazi yake haina makosa. Kwa upande wake, Padre Olivarius Kalupale wa Jimbo Kuu la Mbeya anayefanya utume wake nchini Italia ameushukuru ubalozi wa Tanzania nchini Italia chini ya uongozi wa Balozi George Kahema Madafa. Mchango wake wa hali na mali umefanikisha mchakato mzima wa kusafirisha mwili wa marehemu Padre Godfrey kutoka nchini Italia hadi kwenye maziko yake Jimbo Kuu la Mbeya. Mwili wa marehemu Padre Godfrey Denis Gwang'ombe ulisafirishwa kutoka Roma tarehe 29 Aprili 2021. Kutokana na ndege kuchelewa kuwasili mjini Addis Ababa, Ethiopia, maiti haikuweza kuondoka kama ilivyotarajiwa na badala yake mwili uliondoka tarehe 30 Aprili 2021 na kuwasili jijini Dar es Salaam Jumamosi Mei Mosi 2021 na hatimaye kusafirishwa kwenda Mbeya Jumapili tarehe 2 Mei 2021 na maziko yake kufanyika tarehe 4 Mei 2021. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, marehemu Padre Godfrey Denis Gwang'ombe alizaliwa tarehe 10 Agosti mwaka 1976 katika parokia Mtakatifu Francisco wa Asisi Mwanjelwa, Jimbo Kuu la Mbeya. Wazazi wake ni mzee Denis Gwang'ombe na mama Agnes Kazimoto. Alipata sakramenti ya ubatizo tarehe 29 Agosti mwaka 1976. Tarehe 9 Juni mwaka 1985 akapokea komunyo ya kwanza na hatimaye kuimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara tarehe 29 Oktoba mwaka 1989 parokiani kwake hapo Mwanjelwa. Baada ya malezi na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 18 Februari 2006 alipewa daraja ya ushemasi jimboni Cuneo nchini Italia, na hatimaye tarehe 3 Agosti 2006 akapewa daraja takatifu ya upadri parokiani Mwanjelwa, jimbo kuu la Mbeya nchini Tanzania. Katika maisha na utume wake, marehemu Padre Godfrey Denis Gwang'ombe aliwahi kuwa paroko usu na mhudumu wa maisha ya kiroho kwenye hospitali ya Mwambani, jimbo kuu la Mbeya, na baadaye aliteuliwa kuwa paroko kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2010. Kunako mwaka 2010 alitumwa tena nchini Italia ili kujiendeleza zaidi katika masomo, na akiwa masomoni alipata pia fursa ya kutekeleza dhamana na wajibu wake wa kipadre kwenye kanisa kuu la jimbo Katoliki la Fossano nchini Italia tangu mwaka 2018 hadi mauti yalipomfika. Alikuwa ni paroko uso wa parokia Mtakatifu Antoni Abate, jimbo Katoliki la Fossano, Italia.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Padre Godfrey Denis Gwang'ombe alikutwa amefariki dunia akiwa chumbani kwake tarehe 13 Aprili 2021 usiku. Katika maisha na utume wake wa kipadri ataendelea kukumbukwa kwa ushujaa wa imani, upole, uvumilivu na ucheshi aliyoushuhudia kwa kuwapenda watu wa Mungu, akajitoa sadaka kwa ajili ya huduma kwa watoto wadogo na vijana. Ni katika muktadha huu chama cha skauti jimbo kuu la Mbeya kimekuwa mstari wa mbele katika shughuli nzima ya maandalizi hadi kumpokea marehemu Padre Godfrey Denis Gwang'ombe aliporejeshwa nchini Tanzania tayari kwa mazishi. Alikuwa ni gwiji na mwalimu mzuri wa muziki mtakatifu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wachunguzi wa mambo wanasema alipokuwa akicharaza kinanda wanakwaya walidamka kwa machozi ya furaha. Wengi wao wanasema hakika watamkosa Padre Godfrey Denis Gwang'ombe. Jimbo kuu la Mbeya linamwimbia Mwenyezi Mungu tenzi wa sifa na shukurani kwa zawadi ya uhai, utume na daraja takatifu ya upadri aliyomkirimia mtumishi wake Padre Godfrey Denis Gwang'ombe, si tu kwa huduma ya shughuli za kichungaji nchini Tanzania, bali pia kwa kumwezesha kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili kati ya watu wa Mungu nchini Italia. Jimbo linawashukuru wazazi, ndugu na jamaa kwa kumzaa, kumtunza na kumlea hadi kufikia daraja takatifu ya upadre. Jimbo kuu la Mbeya linawashukuru maaskofu wa jimbo Katoliki la Cuneo na Fossano kwa kumsomesha na hatimaye kumshirikisha katika maisha na utume wa kimisionari. Shukrani za dhati zinawaendea wale wote walioshirikiana naye katika maisha na utume wake kama padri sehemu mbalimbali za dunia hadi mauti yalipomfika. Jimbo kuu la Mbeya linawashukuru watu wa Mungu wote waliofanikisha mchakato wa kumsafirisha marehemu Padre Godfrey Denis Gwang'ombe kutoka nchini Italia hadi jimbo kuu la Mbeya nchini Tanzania kwa ibada ya misa takatifu na mazishi yaliyofanyika Jumanne tarehe 4 Mei 2021. Kwa hakika amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza na imani ameilinda. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hakikisha unatumia vyema karama na mapaji uliokirimiwa na Roho Mtakatifu ili utakapokunja kilago cha maisha yako watu waweze kudema kwa kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kutoka katika studio za redio Vatikani ni marehemu mtarajiwa Padre Richard Mjigwa.